Usiubebe begi hilo basi.
Vipi?
Hilo hapo kidogo tu.
Wewe subiri. Mimi sipo hapa. Na mtazamaji, kama ambavyo unashuhudia, kinachoonekana hapo ni taratibu za maziko na kuzika mwili wa hayati Job Yustino Ndugai, na kama ambavyo unashuhudia heshima za mwisho za mwili huu zikiwa zinatolewa kwa taratibu za kijeshi. Mwili huu unakwenda kushushwa sasa katika nyumba yake ya milele, eneo ambalo limekwisha kuandaliwa kwa ajili ya kwenda kupumzisha mwili huo. Na ndicho ambacho nashuhudia sasa, taratibu za mazishi zikiwa zinaendelea kwa ajili ya kupumzisha mwili wa hayati Job Yustino Ndugai. Na sasa kwa tafsiri hiyo, mwili utakapokuwa umeshashushwa hapo, itakuwa ni safari ya mwisho ya hayati Job Ndugai, na itakuwa ndio sehemu ya pumziko jema kwake. Na hivyo ndivyo ambavyo inakuwa inabaki kwa historia tena baada ya maisha na utukufu wote kwa hapa duniani. Kinachobaki ni kumwombea heri katika pumziko lake na katika safari yake huko aendako. Naam, taratibu kabisa unashuhudia taratibu za mazishi na maziko, mwili ukienda kupumzishwa hapa. Ukimya umetawala, imekuwa ni hali ya simanzi wakati shughuli hii ya kupumzisha mwili wa hayati Ndugai ikiwa inaendelea hapa moja kwa moja. Baada ya hapo rasmi sasa mwili wake utakuwa umekwisha kuzikwa. Mwili wake utakuwa umekwisha kuzikwa. Baada ya hapo ndipo taratibu zingine zitaendelea kwa upande wa serikali na bunge kwa ujumla. Zile hotuba zitafuata baada ya kupumzisha mwili wa hayati Job Ndugai. Unaenda kushuhudia taratibu kabisa, mwili unakwenda kushushwa sasa taratibu kwenye kaburi.
Sasa tuushushe mwili.
Mwili unakwenda kushushwa kwenye kaburi taratibu kabisa. Ndivyo ambavyo unashuhudia mwili huo unakwenda kushushwa kwenye kaburi.
Wakati mwili unashushwa, tutaomba tuwe na udongo mahali kwa ajili ya kuendelea na sehemu inayofuata ya ibada hii.
Kisha ndipo ibada hiyo ikiwa inaendelea, mwili huo ukiwa unashushwa sasa kwenye kaburi taratibu kabisa, ukiendelea kushushwa. Shughuli ibada ya maziko ikiwa inaendelea, mwili ukiwa unashushwa hapo katika nyumba yake ya milele. Na taratibu hizi na shughuli hii ya maziko inakwenda kwa taratibu za kijeshi kama ambavyo tunashuhudia, na imekuwa ni kawaida kwa viongozi kuzikwa kwa taratibu hizo.
Zoezi linaloendelea likiendelea, tutaomba mara baada ya viongozi wa dini kuweka udongo, tutamwomba mjane na familia kusogea jirani, na kisha tutawaita viongozi wa serikali na bunge na hatimaye viongozi wa usalama, vyombo vya usalama na ulinzi.
Basi tuendelee na ibada. Mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke, siku zake za kuishi si nyingi, naye hujaa taabu. Yeye huchanua kama vile ua, kisha hukatwa, hukimbia kama kivuli, wala hakai kamwe. Kati ya uzima tu katika kufa, tutake msaada kwa nani ila kwako wewe, e Bwana, ambaye kwa haki huchukizwa na dhambi zetu?
Ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Raha ya milele umjalie mtumishi wako e Bwana, astarehe katika amani. Roho yake ndugu yetu Job na roho za waaminifu wote waliofariki dunia katika imani yake Kristo, wastarehe katika amani. Nawe Bwana uturehemu. Tumshukuru Mungu. Kwa sasa turuhusu sasa ibada ya kuweka msalaba.